Umoja One Kenya umeunga mkono azma ya Raila Odinga kuwania wadhifa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
Wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, viongozi wa muungano huo walisema Odinga amekuwa akipatia masuala ya kitaifa kipaumbele na kwamba ana tajriba tosha ya kuwa mwenyekiti wa tume hiyo.
Kufuatia tangazo la kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Amolo Odinga kwamba atatafuta uungwaji mkono barani Afrika kwenye azma yake ya kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya Jumuiya ya Afrika, muungano huo sasa umesema umesimama kidete nyuma yake kuunga mkono azma hiyo.
As Azimio Coalition, we welcome and congratulate our party leader for the bold step of putting his name forward for consideration of this most important role to the African continent and its people. We fully support his decision and we shall back his candidature to our fullest capacity.
Muungano huo unasema kufuatia historia yake ya kuunga mkono Umoja wa Bara Afrika kwa miaka mingi, wanaimani kwamba iwapo Odinga atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume hiyo, atatumia maono yake kuhusu utambuzi na ujumuishaji kuafikia ndoto ya bara Afrika lenye ustawi na amani.
As you all know, Mr. Odinga has a long-standing history of commitment to Pan-Africanism. We believe that as the AU chairperson, he will leverage his Pan-Africanism vision of identity and inclusivity to achieve, I quote, an integrated, prosperous and peaceful Africa driven by its own citizens and representing a dynamic force in the global arena.
Kinara mwenza wa muungano wa Azimio Kalonzo Musyoka alihimiza wanasiasa wa mirengo yote kuunga mkono azma ya Odinga, akisema utakuwa ushindi kwa Kenya na bara Afrika kwa jumla ikiwa atachaguliwa.
We call on all our compatriots to give bipartisan support and ensure that Mr. Odinga's bid is successful. Mr. Odinga's win will be a win for Kenya, the region, and indeed the continent.
Sema ya kwamba ameonyesha interest ya kukuwa chairman ya African Union. Hiyo ni kwa Kiingereza inaitwa expression of interest. Na hakuna mtu anatoshana na yeye hapa Afrika.
His stature and position in Africa is well documented and known. He has the capacity, he has the competence to take up that leadership.
Khalid Abdullahi, Darubini.